Na mtazamaji wa Simamia TV, kama ilivyoada, upo nami Mwafrika mwongoza kipindi, lakini nipo na mchambuzi Anko G, ikiwa tupo kwenye kipindi hiki kuhakikisha lengo tu tunakujuza wewe mtazamaji wetu kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya nchi yetu, lakini vile vile nje ya mipaka. Ila leo tupo tunaangalia zaidi hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa ni 2023 na maanisha 2023, tunaelekea 2024, lakini uchaguzi mkuu wa madiwani na wabunge na rais ni 2025. 2024 itakuwa ni uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa. Na Anko G hapa tunaenda kuchambua, lakini kubwa zaidi ni kutokana na namna ambavyo baadhi ya viongozi sasa tunaona ambao kuelekea uchaguzi, mara uchaguzi bado siku chache tu, tuseme kama mwaka, na wameanza, kuna watu wametegesha miradi yao, wameanza sasa wanachakalika kwa muda mrefu. Kuna watu walikuwa hawajaonekana kwenye majimbo yao, lakini muda huu ndio muda wanaonekana majimboni. Mtu kakimbia huku na kule, mara anajua mwenyewe anachokifanya, mara katoa hamasa huku kawapa hela, mara hivi, mara anaweka miradi ya mitego mitego. Mwisho wa siku unakuta ile miradi haifanyi kazi, lakini ipo kwa ajili ya kutegesha ili kufika kwenye uchaguzi utasikia mkinipa nitamalizia au mkinipa nitaboresha, vitu kama hivyo. Watu kama hawa wanaathiri vipi nchi yetu na maendeleo? Tunaenda kujadili hapa na Anko G. Anko G, mambo vipi?
Nipo poa.
Unazungumziaje watu kama hawa, viongozi ambao baada ya miaka kuchaguliwa kutumikia miaka mitano inabaki miaka miwili, mtu ndo anaanza kujitafuta, kuanza kuweka vitu vya hapa na pale, unawazungumziaje?
Niseme kwanza sio kitu kipya, sio kitu kigeni, kimekuwepo miaka na miaka.
Mm. Mm.
Na hiki ni kitu ambacho kimeliathiri sana taifa la Tanzania na siasa za Tanzania.
Mm.
Watanzania ni wasahaulifu sana.
Mm.
Ni wepesi sana wa kulalamika, lakini ni wazito sana wa maamuzi. Nikiwa namaanisha kwamba maendeleo ya jamii husika yanaanza na mwanajamii mwenyewe. Ina maana kwamba viongozi wengi wa kisiasa ni watu ambao wanajua kucheza saikolojia za wananchi wao wanaowaongoza. Na ndio maana kiongozi kama kiongozi mkubwa wa kata au kiongozi wa jimbo au hata wilaya huwa anajua kabisa kwamba katika territory yangu, katika eneo langu kuna eneo fulani hili watu wa hapa wanajielewa sana.
Mm.
Kwa pale anafanya kitu cha tofauti kinachoendana na watu walioko katika lile eneo, lakini anajua sehemu hii hawajitambui hivyo, hawa nitawapiga danganya toto za hivi, mwisho wa siku maisha yanafanya nini, yanaenda. Kwa hivi ni vitu ambavyo vimeliathiri sana taifa hili. Kupata maendeleo katika baadhi ya maeneo imekuwa ni ngumu kwa sababu hiyo. Na ni kweli ni vitu ambavyo tunavishuhudia sasa hivi. Kuna viongozi wanapita katika baadhi ya maeneo na kuanzisha baadhi ya miradi ambayo kiuhalisia ukiiangalia ingeweza kukamilika kwa muda fulani, lakini inarefushwa muda wake ili kuonesha kwamba alijaribu kuanza, lakini aje kudanganyia tena kwamba mkinipa nitamalizia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni kama mtego ambao ameuweka. Na kwa sababu Watanzania ni wasahaulifu, na kwa sababu Watanzania ni watu ambao ni wagumu wa maamuzi, hawawezi kumchana huyu kiongozi kwamba usitudanganye kwa hiki, hiki kilitakiwa kwa muda huu kiwe kimekamilika.
Mm. Mm.
Kwa kama unakirefusha usitegemee tutakupa kura kwa hiki. Maana kama wangekuwa wanaambiwa ukweli moja kwa moja kutoka kwa wananchi, wasingeweza kuthubutu kufanya hivyo.
Mm.
Na ndio maana sasa utakuta mtu anaenda kwenye kitongoji anasema bwana, nawaachia 200,000 hapa ya soda.
Mm.
Wana kitongoji watachekelea, watafurahi, lakini ni maumivu ya muda mrefu. Umeelewa? Atapita sehemu atasema bwana, nawachimbia kisima niwekee maji, lakini kuja kuangalia kisima chenyewe ni kidogo kuliko mahitaji ya wale watu. Wanashangilia, wanapiga makofi, lakini ni maumivu ambayo watayapata miaka 6 mbele, au kwa sababu tuna mwaka mmoja, kwa tunapiga miaka 6 mbele baada ya uchaguzi.
Mm.
Ukichukua mitano, ukichukua na huu mmoja, ukijumlisha unapata miaka 6.
Mm.
Kwa ni muda wa wananchi wenyewe kuwatambua kwamba viongozi wao wana nia njema na wao au wapo tu ili kujipigia debe.
Unamjua vipi kiongozi mwenye nia njema?
Kiongozi mwenye nia njema anafahamika kwenye usimamizi wa vitu.
Unamfahamu vipi? Mm.
Kwanza ni mtu ambaye mara nyingi yuko na wananchi, mara nyingi.
Mm.
Lakini ni mtu ambaye kwenye utekelezaji wake vitu vyake havichukui muda mrefu.
Mm.
Yaani akisema analeta kisima, chapu mnapata maji.
Mm.
Kwa sababu mara nyingi bajeti zinakuja moja kwa moja, zinakuwepo.
Mm.
Sasa kama bajeti imeshatoka, kwa nini mradi usikamilike kwa wakati? Ina maana wanaurefusha ili tu wapate cha kuongea kwamba nilijaribu kuanza lakini nguvu haikutosha, ila sasa mkinipa tena namalizia.
Na Kuna kitu unajua, kwa wabunge wengi ukiachana, kuna baadhi ya sehemu ambayo unakuta wilaya ni kubwa, kuna baadhi ya wilaya na majimbo mpaka matatu, matatu mawili, mengine moja. Unakuta sehemu kuna mbunge yule kuna pesa ya jimbo kwa ajili ya maendeleo ya jimbo zinapita kwa mbunge, si ndio? Pesa kwenye jimbo.
Hapo mbunge anasema yake.
Lakini kuna pesa za halmashauri, si ndio? Lakini kuna pesa zinatoka serikali kuu moja kwa moja, si ndio?
Serikali kuu
Maana kuna mapato ya ndani ya wilaya husika au halmashauri, kuna mapato ambayo yanatoka jimboni, bungeni huko kwa ajili ya jimbo.
ya halmashauri kwa ajili ya jimbo
Kuna mapato yanatoka serikali kuu direct kwamba inaenda labda kuna kusort out, labda kuna madarasa yatakiwa yakamilike au kuna kitu fulani kikamilike. Sasa kwa nini maendeleo yanakuwa yanasuasua? Lakini pia nakuja na swali langu la msingi. Unakuta jimbo limepita wabunge wengi sana, sawa? Mbunge wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Hata mbunge unakuta aliyopo madarakani bado unakuta shida ni zile zile. Wote wanasema nitafanya, nikiingia kila kijiji nitaweka maji, nikiingia kila kijiji kitapata umeme, lakini mwisho wa siku bado hawa bunge wafanya. Alafu mnasikia mtu anakwambia, au anatokea mtu ambaye anampigia debe kiongozi fulani, anakwambia au aliopita kwa anazingua, ila huyu anajitahidi. Unajitahidi, unafanya. Kwa nini unajitahidi?
inatakiwa afanye.
Hebu niambie hapo.
Kwa kifupi, inatakiwa afanye, sio ajitahidi, inatakiwa afanye, kwa sababu unajua hata vitabu vya dini vyenyewe vimetueleza uongo ni dhambi, na unapoahidi kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako, hufai kuwa kiongozi.
Mm. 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 Mm.
Kiongozi ni yule ambaye anaahidi na anatekeleza, sio danganya tu.
Lakini sio danganya toto. Unaonyesha watu kwa vitu vya juu juu, yani unagusa hiki, umegusa hiki, umegusa hiki, ili mradi kuwadanganya.
Na ndio maana inatakiwa mtu kama anaomba ridhaa
Mm. Mm.
asidanganye, kwa sababu akidanganya ataumbuka. Na ndio maana hata katika jimbo la Ngara wabunge wengi, mfano natolea mfano, yapo majimbo mengi, lakini nitolee Ngara kwa experience, unakuta mbunge wanampa mitano,
Lakini unadhani atapita? Mm. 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 Mm.
hawezi kurudi tena, wanampa mwingine tena.
Mm. Mm.
Hatujui kwa sasa, ila historia inasema hivyo, mitano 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 hivyo.
Mm. Uone kama wanakuwa wanawalambisha watu asali, wanakula, wananenepa, wakiondoka anastaafu kwa muda mfupi.
Sasa katika mitano ina maana mbunge yoyote ashajua hili ni jimbo ambalo nikienda nitapiga mitano yangu, watanitimua, lakini nitakuwa nimeshawekeza, nimeshapata vya kutosha.
Mm. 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 Naemeka. Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani wananchi waamke, waamke kwa lipi? Hata inapotokea kwamba kuna kitu ambacho wameahidiwa na kiongozi na wanaona muda unakwenda hakijatekelezwa, wachukue hatua.
Mm. Mm.
Simu kama ni mbunge au ni diwani, aliahidi hadharani, mchana kweupe, kwenye jukwaa, wananchi wachukue hatua.
Mm. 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 Lakini nasikia sehemu zingine wananchi hao wao wanachukuaje hatua wakati unakuta mtu kashagewa, mfano kapewa kanyoshwa gwagwa, mfano kwa maana kuna pombe almaarufu kama gwagwa, labda kashapewa, kashakunywa, alishalewa, alishamaliza 2000 yake, 5000, 10,000, atasimama wapi?
Sasa kama kashanyweshwa, na ndio maana nilisema lazima wananchi waanze kubadilika wao kwanza, kwa sababu huwa anasema watu wengi wanajua, hata nje ya studio huwa anasema wakati mwingine Watanzania wanavuna wanachokipanda.
Mm. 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 Mm.
Wasilalamike kwanza, ila waangalie walichokipanda.
Mm.
Mfano, unampitisha kiongozi kwa kukupa rushwa ya laki, 200,000, 50,000, 20,000, 2,000 kama nilivyosema za gwagwa, si ndio?
Mm. Mm.
Unategemea akiingia akuletee maendeleo au atafikiria kuzirudisha pesa zake alizozitumia kwenye kukushawishi umpigie kura? Kwa taifa hili pia limeathiriwa na hiki kitu, viongozi wa kuchaguliwa na wananchi Walio wengi wanapitishwa na rushwa.
Mm.
Nimesikia watu wakijinadi sasa hivi. Sema bwana, mimi nina milioni kadhaa, ili mtu anipite kwenye jimbo langu nisitoboe, aje na ya juu yangu milioni kadhaa au bilioni kadhaa. Kwa nini? Naona ile pesa inampa jeuri kwamba ikifika 2025 natumbukiza hii pesa kwa wananchi na lazima wanipe nafasi.
Yaani sasa na biashara unawekeza afu unategemea baadaye uje kupata faida.
Unawekeza. Kwa hiyo akishaingia sasa atatumia miaka mitatu. Miaka mitatu kurudisha pesa yake. Halafu ule mwaka wa nne atachukua asilimia kadhaa katika ile pesa aliyoikusanya, atairudisha huko. Aonekane amefanya, amewapa maji, sio ametengeneza choo cha shule, ametengeneza si kitu gani, amewapa hela ya msiba, vikundi vya wanawake na nawapa hii. Umeelewa? Mwisho kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba tayari ameshatengeneza, mumuone yupo karibu na nyinyi, yuko na nyinyi, lakini huo ni mwaka wa ngapi? Watatu kuelekea wanne, kutafuta ule watano sasa ambao ndio wenyewe wa kufanya kampeni na maanake tayari ile pesa yake aliyoitumia kwenye uchaguzi wa mwanzo ashairudisha. Kwa siasa ni biashara pia kwa namna nyingine.
Tunamalizaje? Tunamalizaje?
Kwa wananchi wasichague watu kwa kupewa rushwa. Na kama watachagua watu kwa kupewa rushwa, kama wataongozwa vibaya na huyo kiongozi, ni haki yao.
Sawa. Mtazamaji, Uncle G amemaliza hivyo, lakini mimi nikwambie tu anayeteseka ni wewe na atakayeumia ni wewe na vizazi vyako, kwa sababu miaka 5 wanazaliwa watoto na wajukuu hapo. Kwa hiyo ukifanya vibaya unaharibu kabisa. Mimi ni Mwafrika, kwa na Uncle G, kipindi ni mjadala, na wewe unaweza kuweka maoni yako hapo. Nini kifanyike, lakini kwa nini viongozi kikaribia uchaguzi, yaani mwaka mmoja au miaka miwili mbele, ndo anaanza kuweka tu miradi miradi mara hivi mara pale. Kama ni mabomba atatoa maji siku mbili, alafu mwisho wa siku kama zamani tu vile vile, ili mwisho wa siku mkishampa kula basi na yeye ana muda na nyinyi. Unazungumziaje?